Constituency yako. Karibu sana.
Tusalimiane, baba aone mlembe. Bwana Yesu asifiwe. Muli mwoyo. Esye bari Raphael Bita Sauti Wanjala, omubunge we Budalangi, omunyala wanyala esialo, abanyala banyala sialo. Baba Banyala kwa Western Province, sisi ndio kwa population, sisi ndio number 2 kwa Wabukusu. Wabukusu ndio number 1, Banyala number 2. Baba, hakuna siku yoyote bunge inakosanga Banyala more than one. Saa hii huyu MP wa Taveta huyo ni Munyala kutoka Budalangi, iko Angwe hapa kutoka Navakholo, na Wanjala kutoka wapi? Budalangi. Hata ndio uliona wakina Gumo wakina nani. So this is a blessed community, second to Bukusu, who are also blessed. Mimi nilianza siasa yangu na Wamalwa Kijana. Hata mnajua Wamalwa Kijana pia si alikuwa Munyala, si Bukusu, ni Munyala. Si Mwengele ni Munyala. Yes. Na wacha niwaambie baba, hakuna kabila mzuri kwa Waluhya kushinda Wabukusu. Very accommodative, not antagonistic. Ukiingia hata kama wewe ni Mteso, utaishi nao na kuna mtu atajua wewe ni Mteso. And those are the Bukusus. Na hii mapenzi yote hawa Bukusu wako nayo, baba, tunarudishwa tu nyuma. Bukusu walikuwa na stand the highest chances kwanza ya kuproduce Mluhya, which they did. The first community iliproducia Waluhya the first vice president. Simujipigie mikono. Na si mimi nilikuwa na nyinyi. Sasa nyinyi mkitoka hapa, nataka mwende mfikirie. Hii timu mnaona mnafuatana nayo ilikuwa na Wamalwa. Ilikuwa na Wamalwa. Bahati iko huko kweli. Bahati iko huko. Wamalwa akikufa, huyu Raila si alikuwa minister kwa serikali yake na Kibaki. Si Wamalwa alikufa kama wako na Raila. Tufikirie sana. Chama ya wabunge tano. Chama ya wabunge tano itatupeleka tukue rais. Kwa nini hatuwezi elewana? Baba, asante. Sisi huyu Sifuna ni kijana wetu. Na nyinyi tukiwaita Nairobi kupiga kura, kura yetu yote ni ya kama Secretary General. Baba, hakuna chama sahi Kenya hapa ambayo iko na the best Secretary General kuliko ODM. We have the best. Ule mtu angekumatch alikufa, alikuwa anaitwa Joseph Kamotho. But you are the best. Na watu wa Vihiga, watu wa Busia, watu wa Kakamega na watu wa Bungoma, nataka kusikia resolution yenu. Wale walimaliza wanaenda Nairobi kupiga kura. Kura zao zile wameweka macho ni kura ngapi? 3. Kura moja ni ya Sifuna abaki Secretary General. Kura ya pili ni Oparanya abaki Deputy Party Leader. Na kura ya tatu baba anabaki Party Leader. Tuko pamoja mpaka hapo? Iko mtu anapinga? Tuende namna hivyo. Sasa ndugu zangu kama na dada zangu, mnataka tuende hivyo. Sisi nafaa tukae kama Waluhya. Vile Waluhya wengine tulikaa na Wamalwa. Watu wa Bungoma pia mkubali kukaa nyuma ya Waluhya wengine. Huyo Oparanya ni mtoto wenu, akifuata Raila iko makosa? Iko mtu anapinga? Toa kofia kama umekubali.
Asante.
Na sasa Kisii yote, Homa Bay yote, Migori yote, Kisumu yote, Siaya yote, Mombasa, Kilifi imesimama na Raila. Nyinyi Waluhya tunataka mpeane hawa wawili sasa backup. Mpira isipite tufungwe tena kwa goli. Unajua tumeuziwa uoga. Na mfikirie sana, wametuuzia uoga. Musalia na Wetangula. Wanatuuzia uoga eti kama Ruto alikuwa nje ya serikali. Je, akaingia? Vile ameingia atatolewa. Huyu Raila alikuwa ndani ya serikali? Si pia alikuwa nje? Sasa alikuwa nje akaingia. Nani anawaambia eti Raila hawezi toka nje pia akaingia? Na wakituuzia uoga namna hivyo, Wetangula is my brother. Mimi niliwakalisha chini, nikakaa na Musalia. Nikasema nyinyi mnatu let down. Kama vyama zenu hizi mbili, ingine na wabunge mbili, ingine na wabunge nne, kama hamwezi kubaliana kuungana ikuwe chama moja, basi mtuambie sisi wote tuingie. Sasa wewe unataka mimi nitoke chama ya watu 100 na wabunge nikuje kwa chama ya watu 4? Inawezekana? Sasa kwa nini kama walishindwa kuungana, alafu mtu anataka kuwa na wabunge wake tatu kutudanganya eti sinosie CFA? Hatujakataa, ni watoto wetu. Lakini Wetangula saa yako na miaka 69, 69 years. Ruto akimaliza he will be 79 years. Hiyo ndio miaka wanaambia Raila asisimame kura. Na tena Wetangula watataka wakimaliza ule ataendelea ni Gachagua. Tena Gachagua akimaliza another 10 years, Wetangula will be 89. Alafu Musalia is 64 now. Ruto akimaliza he will be 74. Awache tena Gachagua achukue 84. Abana befwe.
Asante.
Abana befwe. Nikimalizia vile mnaenda mfikirie na muamue, go register people, go recruit people, go preach to our people.
Asante.
Na wacha niwaambie, huko kwetu kulikuwa na njaa. Kulikuwa na njaa. Na hiyo kitu niliambianga watu wetu na wakashika mpaka tukadeliver Wamalwa akawa vice president. Wakati tulikuwa na njaa, kuna ndege ilienda, ni mzee mmoja, watoto mabibi wanalia njaa, wakaenda kuwinda pale kwa msituni. Mzee akaona ndege, akanyemelea ndege, akaishika kwa mkononi. Ndege ilijua kuna njaa naenda kuliwa, so nitapona namna gani? Na mzee naye anasema leo tumepata mulo, njaa haitauma family. Basi ndege ikaambia mzee mwindaji, mzee, ninajua kuna njaa unaenda kunikula, lakini kabla hujanikula niko na maneno ngapi ile nataka kukuambia na itakusaidia maishani mwa. Mzee akastuka, ndege inaniongelesha hii maneno tatu, si uniambie ya kwanza. Ndege ikaambia huyo mzee, na ile kitu umeshika mkononi mwako usiachilie. Kitu umeshika mkononi mwako usifanye nini? Basi mzee akaambia ndege, na ya pili. Mzee, ya pili ni muhimu pia, ile kitu umeambiwa usisahau. Ile kitu umeambiwa usifanye nini? Ile iko mkononi mwako usiachilie. Ile umeambiwa usisahau. Ndege ikaambia mzee, sasa nataka kuambia ya mwisho, uko tayari? Mzee akasema niko tayari. Akasema mzee, hii kitu ni ya muhimu sana, hii ndio ya mwisho, ndio ya muhimu sana.
Sasa vile nataka kukuambia hii, hebu regesha mikono yako kidogo ndio nikuambie. Mzee akafungua mikono kidogo, ndege ifanye nini? Imwambie. Ndogo ikaruka ikaenda. Ndege ikafanya nini? Ikaenda. Na ikasimama kwa mti kama ule. Na ikaambia mzee, nilikuambia ile iko mkononi mwako usiachilie. Na ile umeambiwa usisahau. Si nimesema tukienda Nairobi tutaenda nyuma ya nani? Nyuma ya nani? Nyuma ya nani? Iko mtu atasahau?
Asante sana. Asante sana. Sasa wale wamebaki tafadhali kwa.